Kupata taarifa hiyo baadaye. Tukisonga mbele, wakazi wa Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, wamemlaani aliyekuwa mbunge wao na waziri wa biashara, viwanda na uwekezaji Moses Kuria kwa kumdhihaki Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na familia yake. Kuria ambaye alikuwa akizungumza Jumapili katika uwanja wa Gatundu alielekeza matamko yake machafu kwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, akitishia kulivamia boma lake kijijini Ichaweri na kulifanya eneo la kuendea haja ndogo. Wakazi hao sasa wanamtaka Kuria kutoa radhi kwa familia ya Kenyatta, huku akimtaka Rais William Ruto kumdhibiti waziri wake. Ripota wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Ni wakazi wa Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, wakionekana wenye ghadhabu. Walijitokeza kulaani matamshi machafu yaliyonenwa na mbunge wao wa zamani Moses Kuria siku ya Jumapili. Kuria ambaye alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya burudani ya Ndumo ya Mlima Kenya katika uwanja wa Gatundu Jumapili iliyopita, alitishia kuvamia familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuigeuza msalani.
Ĩno thirikari ya Ruto gũtirĩ kũndũ ĩngĩtwarwo ndĩ muoyo. Nĩ moĩ ũguo? Ndakũrũgama hau na Ruto o ũguo we ndarũgamire nake, gũtirĩ mũndũ ahutirie thirikari yake. Nĩ mũĩ thirikari ya Uhuru yahutagio karũga nginya akanjoha na nĩwe ndĩragitĩra. O ũguo ndarũgamire na thirikari yake noguo ngũrũgama na ĩno ya Ruto. Na ndaganjogothe, niĩ anjogotha ngũthiĩ harĩ Njaweri na thugume nginyũke baba.
Waziri huyo pia alimuonya rais mstaafu dhidi ya kuhujumu serikali ya Rais William Ruto, akishikilia kuwa Uhuru lazima amheshimu Ruto na kukubali kwamba uchaguzi ulikwisha.
Aroka gũtũgia na githĩ we tũtiamwĩrĩte athane agĩathana na akĩrĩkia. Rĩrĩa tũtige hau ũguo areke Ruto na ũrimũ wake na ũũgĩ wake na ithuĩ twathane twarĩkia rĩ, okorwo mũtigatwenda nĩ mũgatũinũkia nĩguo. Na okorwo na kĩũria wandakorie Ruto oke anjũrie niĩ ũũ. Niĩ ngamaga mũrũthi njikarĩire njega ya Ngai.
Lakini maoni yake hayakuwapendeza wakazi wa Gatundu Kusini ambao sasa wamejitokeza kwa hasira. Wakiongozwa na kundi la wazee, wakazi hao walimtaka Kuria kuiomba radhi familia ya Kenyatta kwa matamshi hayo, huku akimtaka Rais William Ruto kumdhibiti waziri wake.
Kuria kama mtoto wetu, kumwambia hiyo misemo yake na mwenendo wake haendi mzuri, sababu hiyo sio desturi ya Mkikuyu kufanya namna hiyo.
Badala ya kuja kuambia vile anaweza asaidia watoto wetu wapate kazi, ile matamshi anakuja kusema ni matamshi ambayo haina heshima.
Vijana wetu hapa hawana kazi, wanahangaika. Angeweza angalia kwa upande wa kazi badala ya kutusiana matusi haya. Tumekasirika sana.
Imeletea sisi aibu kubwa sana, kwa sababu natukana Uhuru mbele ya watu na mbele ya watoto.
Hii siyo mara ya kwanza Moses Kuria kunena maneno machafu mbele ya Wakenya, kwani wiki chache zilizopita alinaswa tena akishambulia Nation Media Group kwa kumkosoa. Margaret Kimathi, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa